Tokea sehemu gani wewe? Waweza kujua ni kwa sababu gani uko hapa? Kitu gani umefanya mpaka kufika sehemu hii? Mambo vipi mtazamaji wa Redasa TV? Nikukaribishe tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha Who Are You, kipindi ambacho kinakupa fursa kujifunza kutoka kwa watu mbalimbali. Kama unavyojua, maisha ni matokeo ya kusikia pamoja na kutizama au kuona yale ambayo unayaona kwenye jamii. So dhima kabisa ya kipindi hichi ni kujifunza kutoka kwa watu mbalimbali, wao ni kina nani, wamefanya nini kufikia mpaka walipofikia. Hii hapa ni Who Are You Redasa Production. Kumbuka tu unaweza ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na blog kama Redasa Production. Pia katika ukurasa huu wa YouTube unaweza ukatufollow kwa jina hilo hilo la Redasa Production, ukasubscribe pale, ukaweka maoni pamoja na ushauri. Siku ya leo nitakuwa na N2B, kundi ambalo linapatikana maeneo ya Arusha mjini, pia wanapatikana Arumeru. Nitakuwa nao, nitaongea nao mambo mengi mengi, kujua wao ni wakina nani na wamewezaje kufikia walipofikia siku hii ya leo. Mashina Kelvin ndio jina langu. Brothers, karibuni.
Asante sana.
Sijui kwanza nani anaongea kwa niaba ya wote, na tuanze mmoja ambaye anaongea kwa niaba ya wote atutambulishe N2B ni nini hasa na ni kina nani?
Ya N2B ni group la watu wawili, na maana ya N2B ni Nko Two Brothers. Kama unavyotuona hapa ni mtu na mdogo wake, yani huyu ni kakaangu.
Ni wa familia moja.
Ya sio ni familia moja, lakini huyu ni mtoto wa baba mkubwa. Means tunatokea kwenye ukoo mmoja. Kwa hiyo maana ya N2B ni Nko Two Brothers. Nko ni ukoo wa kabila la Kimeru. Kwa hiyo tukisema Nko Two Brothers ni watu waliotokea kwenye ukoo mmoja, lakini pia ni ndugu.
Sawa, kwa hiyo N2B ni Nko Two Brothers mkiwa mnatokea pale Meru, si ndio?
Yes.
Na ilianzaje mpaka kufika sasa kwamba familia, nafikiri kuna watu wengi, ilianzaje na ni nani na nani hasa ambao wanatengeneza hiyo N2B?
Bwana, sisi tulianza mziki tukiwa pamoja kuanzia sekondari. Mi nikiwa niko form 3, huyu akiwa yuko form 1. Tukawa tunafanya wote mziki artistic club zile za shule. Kwa hiyo mwisho wa siku baada ya kurudi tuliachana kidogo. Mimi nikaenda advance, nilienda Mbeya. Huyu tukaachana, yeye akabaki Arusha, alikuwa yuko Makumira pale. Kwa baada ya kuja kukutana sasa ndo tukaamua, nafikiri ni kitu kama cha miaka miwili iliyopita, miaka mitatu, lakini before tulikuwa tumeshaanza kufanya mziki wote tukiwa pamoja shuleni, ila hatukutengeneza hilo jina. Ila baada ya hapo sasa tulipokutana mara ya mwisho ndo tukaamua tutengeneze jina ambalo linatutambulisha wote, ndo tukaona hilo linatufaa zaidi.
Ilikuwa ni kutengeneza jina ama kutengeneza kundi ambalo mtafanya wote wawili kazi, au kila mtu anaweza kufanya kazi kwa peke yake?
Kutengeneza jina, kwa sababu before nimesema tulikuwa tunafanya wote tukiwa kuanzia shuleni, lakini hatukuwa na jina la kundi. Kwa baadaye tukaona it's better tukawa na jina ambalo linatutambulisha wote kwa pamoja na litakuwa nzuri zaidi. Yeah.
Nimefanikiwa kusikiliza kazi zenu chache. Sasa labda mtupe kwa ufupi kabisa, kazi ngapi mmefanya ambazo ziko official, labda na future, kazi gani na gani mnatarajia kufanya video na mambo mengine kama hayo.
Ya, kama ulivyosema kweli tuna kazi chache, na kwa ambazo tumezikamilisha mpaka sasa ni kazi 4, na tuna mpango mkubwa huku mbeleni kweli, kwa kuwa tuna mpango wa kufanya nyingi zaidi, lakini mpaka sasa hatujafika pale ambapo tunahitaji, na hata hizo tulizozitoa mpaka sasa hivi sio kwamba tumeziachia sana kwenye mitandao ya kijamii tuseme labda ndo tumeshazi launch, lakini tuna mpango wa kuzindua album. Kwa hiyo hizo chache ulizosikiliza tuna mpango wa kuziongeza ili ziwe nyingi, iwe album moja.
Nimesikiliza nyimbo zenu hizo ambazo tayari mmeziachia na nimegundua kwamba kuna utofauti kidogo na kazi nyingine zile zamani ilikuwa inaenda kama inapigwa magitaa sana nini na nini. Nyie ilikuwaje mkaanza kufanya kazi ambayo kidogo zinashabiana na mziki wa Bongo Flava?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Kwanza, cha kwanza kabisa ni kuambia tunamshukuru Mungu kwa kutubadilisha tulipotoka na mpaka tulipofika.
Kama kakaangu alivyokuambia hapa, tulianza mziki tukiwa sekondari. Sasa nikwambie tu kwamba tulipokuwa sekondari sisi mziki tuliokuwa tunaimba ni Bongo Flava. Tulikuwa ni Bongo Flava pure pure, lakini baada ya kutoka pale tukaingia shuleni, huyu akaenda advance na mimi nikawa advance shule nyingine. Tukakutana na mambo mengi, tukajifunza mengi, lakini pia tukaamua sasa tukahamia mziki wa kanisani, maana tuliupenda na ndo tunaufanya mpaka sasa. Lakini sidhani kama labda kwa sababu tulikuwa tunaimba Bongo Flava tu ndo imesababisha tuimbe design ya Bongo Flava, ila pia tunapenda mziki wa aina ile na ndo mziki ambao tunaujua zaidi.
Naam.
Kwa hiyo tunafurahi sana tunapofanya kitu kama kile, kwa kuwa tunaamini ni watu wengi wanamisi vitu fulani, na tunajiuliza kwa nini watu wapende mziki wa watu fulani wa Bongo Flava, kwa nini wanapenda huu, kwa nini wanapenda hichi? Hem, tujaribu kufanya cha aina hiyo, lakini kinachomtukuza Mungu.
Kama ulivyosema wakati mmetengana kwenye shule zenu A levels, umesema kuna changamoto mbalimbali mlipitia, mkaamua kuhama kutoka mziki wa Bongo Flava kidunia mkahamia kwenye mziki wa Injili. Changamoto zilikuwa ni kama zipi ambazo mmepitia?
Yes, kama ulinipata vizuri kidogo, sio kwamba tulipata changamoto fulani kwenye Bongo Flava tukahamia mziki wa gospel.
Inawezekana labda mziki uliwashinda, Bongo Flava ni wengi sana, mkaingia kwenye gospel.
Hapana. Kusema kweli, tukisema kuhusiana na mziki kutushinda, haiwezekani ikawa hivyo, kwa sababu cha kwanza kabisa sio kwamba tulikuwa tumeenda umbali fulani ambao labda au tulikuwa tumeanza kitu fulani cha Bongo Flava ambacho tulisema labda tumekishindwa. Hatujafanya mengi kwenye Bongo Flava hadi tuseme imetushinda ndo tukaacha. Ila tu tunapenda sana mziki wa gospel na tunapenda sana kuimba gospel.
Vipi kwako brother, ilikuwa ni Bongo Flava mkakutana tena mkaamua kufanya gospel? Kuna kitu chochote labda wewe binafsi ulipitia ukaona sasa ngoja nihamie kwenye mziki huu?
No, labda kwa kuongeza naweza nikasema kipindi kile, yani pengine labda hata tulikuwa hatujatambua tunafanya kitu gani cha maana zaidi. Maana kwa mfano kipindi hicho huyu yuko form 1 bana, form 1 to form 3 iliongezeka miaka miwili pale, alafu ndo tukatengana. Kwa hiyo in such tulikuwa hatujui sana tunafanya nini, yani ni ile unapenda tu kwamba ninapenda kitu fulani. Kwa hiyo siku zilivyokuwa zinaenda tunazidi kujifunza kwa watu zaidi, kuona kumbe hiki kiko hivi, hiki kiko hivi, kwa nini nisifanye hivi? Ndo tukaamua.
Safari yenu ilianzia wapi sasa? Mmekutana baada ya kutoka kwenye shule, kuanza kufanya, mmetengeneza na jina. Safari yenu ilianzia wapi kufikia hapa hadi sasa watu kwa kiasi fulani watu wameanza kuwatambua?
Ya baada ya kurudi sasa, maana mimi nilikwambia nilikuwa niko mbali kidogo. Issue ilikuwa ndo hiyo, yani kutengana. Kwa sababu kama tulianza nyuma miaka fulani, ina maana ule umbali ukatutenga ukafanya tuwe distance kidogo tusiweze kufanya kile tulichokuwa tunakifanya. Ila baada ya kurudi mimi ndo sasa tukakutana. Huyu jamaa alikuwa yupo Makumira pale. Kuna kipindi hadi kweli tunamtorosha ili tuende kwenye event. Kwa hiyo sasa tunaenda pale, inabidi anapita kwenye uzio, tunaenda kwenye event. Japo zilikuwa ni issue za kanisani, lakini sasa kuna namna ambayo ya uwezo ukapatiwa ruhusa kila siku kila siku, maana tulikuwa tuna nani nyingi. Kwa hiyo ukawa ule ukaribu upo. Issue ni kwamba yeye yuko ndani, mami nilianza kumaliza. Kwa baada ya hapo tukawa tuko pamoja mpaka sasa hivi, ni kuanzia 2017 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ndo tukaamua kutengeneza jina hilo, maana tulikuwa tuko pamoja.
Wakati huo mmeanza, mlikuwa mnafanya mziki wa aina gani? Kwa sababu tayari sasa hivi tumesikia ni wasanii ambao mna rekodi kadhaa. Vipi kwa wakati huo mlikuwa tayari mmeshafanya rekodi yoyote ama
Hapana.
ilikuwa bado? Yeah. Mmeanza kufanya rekodi mwaka gani?
Mwaka jana.
Vipi na kwenyewe huko, maana watu wengi wamekuwa wakilalamika kufanya recording labda ni gharama, unahitaji mtu wa kusupport na nini na nini. Vipi kwenye upande wa kufanya recording kwenu nyie?
Of course ni gharama kweli, lakini unajua unapokuwa unapenda kufanya kitu fulani au unapenda kitu fulani, lazima kwa namna yoyote tu ujue kinaendaje. Yeah, lazima ugharamike.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mmefanya recording ngapi? Labda mna album na nini na nini?
Ya, tumefanya rekodi 5 mpaka sasa hivi, ila hatujaziachia kwa sababu tuna plani fulani hivi kati ya mwezi wa 4 hadi wa 6 tuachie album kabisa, extended album ambayo ina zaidi ya nyimbo hata 15. Kwa hiyo bado zile zipo, tuliachia tu chache, nafikiri zilikuwa 2 kwa sababu ya ile event yetu ya Batilda, lakini ndo hivyo, mpango wetu ndo huo hapo.
Kuna moja kati ya event ambazo nilihudhuria ilikuwa inawahusu. Nitaka kujua utaratibu wenyewe kufanya matukio kama yale, labda kama kuna mtu anawamanage anawasimamia, maana hii sasa imekuwa ni kama huduma. Kuna watu wote wanafanya hivyo, labda kuwasimamia kama ni management au?
Hapana, kwa sasa hivi hatuna management, ila kuna watu walikuwa wanafanya kama kutusaidia. Ya, wanatusaidia kama hivyo, ila sio kwamba eti ni official wanatumanage kwamba hivyo, hapana. Yeah.
Mpenzi mtazamaji wa Redasa TV, bado niko na N2B nikiwa naendelea kuongea nao mambo mbalimbali kuhusiana na mziki wao, kuhusiana na walikotokea mpaka walikofikia sasa hivi wakiwa wanajulikana kama Nko Two Brothers, ambapo kwa sasa tayari wana rekodi kadhaa na wana hatua kadhaa ambazo tayari wamekwisha kuzipiga. Kawaida binadamu wa tunasema vikombe vikikaa batini havikosi hata kugongana. Vipi kwa upande wenu hiyo? Tumeona makundi mengi yanaanzishwa, yanafika mahali yanatengana. Vipi kwa wenyewe upande wenu?
Kwa upande wetu kweli ni kweli mambo kama hayo lazima yatokee, na sio lazima tu yatokee, huwa yanatokea.
Au kwa sababu labda ni familia nye?
Nilikuwa naenda hapo kwenye pointi. Huwa siwezi nikasema hatujawahi kugombana, hatujawahi kuaruzana. Sisi huwa hadi tumeshakariri, hadi tumezoea, tunaweza tukagombana hapo nje, tukaenda wote tukitembea, tukafika pale chini tumesahau. Na yani ni kitu ambacho tumeshajijengea hadi tumezoea. Tumezoea na tukigombana huwezi kujua kwamba tumegombana.
Vipi sasa, labda haijawahi kumpa wasiwasi mmoja kati yenu kwamba labda ipo siku mtagombana mshindwe kuimba kwa sababu tayari mnafanya wote?
Hapana. Hapana kabisa. Na kwa kuongezea tu nikwambie kwamba unajua hata nyumbani wanakitambua hichi tunachokifanya, familia ya huyu na familia yangu inajua, na kama nilivyokuambia huyu ni mtoto wa baba mkubwa, wote wanajua, na kuna support fulani ambayo wanatupatia. Hata sisi wenyewe itakuwa ni shame, hata sisi wenyewe tunaogopa, tunaona kama hivi tukafanya au tukagombana au tukatengana hivi watatuonaje? Tuna nguvu kubwa ambayo itatufanya tusitengane kuanzia kwetu mpaka kwa familia.
Kama ni jambo labda la aibu ndo linawashikilia, wewe unafikiri ni nini kinawashikilia? Maana umesema inakuwa kama ni shame fulani, kwamba kitu gani unahisi kimewashikilia nyie kwa miaka yote ambayo mmekuwa mko pamoja?
Yeah, ndo kama ninavyokuambia, yani unawaza kwanza tulipotoka kuanza kufanya kile kitu mpaka yani tunaweza tukasema tumepitia kwenye evolution fulani. Tumebadilika mpaka yani tumetoka sehemu, yani tunafanya maamuzi hayo tukiwa wote, yani mpaka kutengeneza N2B tulijadili yani zaidi ya mwezi. Yani hivi hili jina tuliekeje hivi, kwa sababu tuliona kuna sababu hiyo, na mimi siamini kabisa kwamba tuna hiyo kitu inaweza kamwe haiwezi ikaja ikatokea hata siku moja. Yeah.
Sawa, unaamini haiwezi ikaja ikatokea. Sasa mngeniambia kidogo, siku zote kwenye maisha au kwenye kitu chochote mtu anachokifanya kuna kuwaga na tofauti ya ukiitwa ama wewe ukienda mwenyewe. Siku yenu ya kwanza nyewe kualikwa labda kwenye event, mmepata kama ni simu au kama ni barua, njia yote ya mawasiliano, mtu amewatafuta, bana, nitakuwa na huduma sehemu fulani, kama mnaweza mkaja. Siku ya kwanza labda mnaweza mkakumbusha ilikuwa wapi na ilikuwaje?
Kwa kweli tuna event nyingi ambazo tumefanya, nikijaribu kukumbuka kabisa, kwa sababu kuna events, unajua kuna event tofauti tofauti, kuna ndogo na kuna kubwa. Kwa kukumbuka kabisa nikumbuke tu ya kwanza kubwa kuifanya, ya kwanza kubwa kuifanya. Zipo nyingi, yani kweli nikijaribu kukumbuka na nyingi zina changamoto. Tushai kwenda, yani ni hadithi yetu kwa ufupi, kuna ambazo tumewahi kwenda, tumeitwa, basi tumeenda nauli yenu, tutakuja tuwalipe, tunafika, tumetumia nauli yetu, tumekaa.
Maana nilikuwa nataka ile kuitwa tu kujua huko tutaenda, ile kwamba tumealikwa sehemu ambayo labda Paul Clement atakuwepo au mtu fulani mkubwa atakuwepo, yani ule mwitikio wenu ulikuwaje, yani kujisikia kwamba yani tumekuwa tayari ni wasanii ambao tunapewa heshima fulani.
Nafikiri hatujawahi kufanya event ambayo tunakutana na wasanii wakubwa kama kina wapo ambao tumeshafanya nao. Nafikiri event ambayo tulikuwa tufanye ni hii ambayo anafanya Deborah Lukaku, lakini kwa bahati mbaya ikawa imefanyikia Dar es Salaam. Kwa yule muandaaji akatuambia, kwa hiyo siku aliyotuambia, alituambia ataiandaa Arusha hapa, lakini kukaja kukatokea mabadiliko ikafanyikia Dar es Salaam ambayo inafanyika tarehe 5 Februari. Kwa hiyo hiyo ndo event ambayo nafikiri tungekutana na watu wengi tofauti.
Tayari mmefanya na dada Sarandosi, nafikiri ni event ambayo binafsi nilikuwepo. Ilikuwaje labda kumpata Au labda kama mlifanya mawasiliano yoyote kwa ajili ya kutengeneza mziki siku za mbeleni, vipi nyewe, yani interaction yenu nyie na wasanii wengine ambao mnakutana nao, wanawapa heshima ambayo mnayo au labda mnaonekana bado
Ya, kwa mara ya kwanza tulivyofanya ile event na dada Ndosi, nafikiri pia kulikuwa kuna Brother Nelly. Baada ya kutoka pale nje tuliongea mengi na of course walielewa kile tulichokifanya na walipenda, na mpaka Nelly akatupa support, akatuambia kwamba tutarekodi nyimbo moja pale kwake, audio na video. Ya, kwa hiyo inaonyesha kwamba kumbe sio watu tu wanaona kwamba tunafanya.
sio bure mnachokifanya?
Ya, na inazidi kutupa moyo kwamba tunatakiwa tufanye nini kwa sababu tunaenda wapi.
Brother pale alikuwa anaongelea issue ya changamoto, najua hizo zinakuta wasanii wengi. Labda mnaweza mkakumbushia, labda mmeenda mahali mkakuta labda hata event haipo kabisa, au labda hamkupatiwa malipo labda ambao mlikubaliana. Vipi kwenye changamoto kama hizo kwenye kufanya hii kazi?
Ya, kwa kweli kwenye hii safari ambayo tumeianzisha na tunaendelea kutembea, lazima njiani tukutane na changamoto mbalimbali. Hiyo ni mojawapo ya changamoto ambazo huwa zinatukuta. Ishawahi itokea tumeitwa mahali, tumetumia nauli yetu, mtu amekusema tumia nauli nije nikulipe. Alafu pia kumbuka sisi kama kikundi cha watu wawili, sometimes kuna nyimbo ambazo hatuwezi tukazipiga wenyewe. Tukachukua mabackups, wapiga vyombo, tukaenda nao, tukapiga, lakini mwisho wa siku akasema nitawacheki kesho. Tukachukua hela yetu mfukoni, tukawalipa wale sasa tulioenda nao, kwa sababu tunaweka hela kesho. It means tumetumia nauli, tuliwalipia nauli tukawalipa pia. Alafu kesho ule mtu tunampigia ngoja mpaka jioni, kesho kutwa hivyo hivyo. Tukaja mpaka leo hii, ila tumesahau.
Nampigia simu inakuwaje? Maana hii inakuwaga ni huduma mnafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wakati unaanza kumpigia sasa mtu labda, bana, sisi tumekuja ndio ni huduma, lakini tumekuja tumetumia gharama na bado tunatakiwa kuendelea kutumia gharama ili kuendelea kuifanya hii kazi. Inakuwaje kwenye kudai malipo sehemu kama hizo?
Ya, kwa kweli kama unavyosema hii ni huduma na tunafanya huduma, na ndio maana hata muda mwingine inakuwa changamoto sisi pia kumdai mtu. So unaona mpaka sasa hivi pengine ingekuwa ni issue zingine tofauti na huduma, tungefuatilia anakaa wapi, oh sijui tumfungulie sijui nini kesi, lakini vitu kama hivyo hatuwezi tukafanya kwa sababu tunafanya huduma.
Ni huduma. Sasa kama ni huduma, kwa sababu najua sasa hivi mziki umekuwa, nahitaji kufanya video ambayo itakuwa ina gharama, nitahitaji kufanya audio nzuri yenye quality. Kwa upande wa kugharamikia hivyo, nini nyie mnafanya sasa ili kutengeneza mziki mzuri, kutengeneza video nzuri, ili kukava hizo gharama?
Ya, kwa kweli ili kukava hizo gharama ndo kama tunavyosema kwamba tunahitaji support kubwa. Tukisema tufanye sisi wenyewe hatutoweza kamwe. Tunahitaji support, tuna support kidogo kutoka kwa wazazi wetu, lakini pia tuna support kidogo kutoka kwa marafiki zetu kutoka Ujerumani. Lakini pia tunategemea support kubwa sana hapa mbele, na kuna njia ambazo tunaziweka. Siwezi nikasema labda ni njia hii na njia hii na njia hii tunatengeneza ili tufikie sehemu fulani, lakini kuna njia ambazo tumezitengeneza hapo mbele, tunajua kabisa tutafika kule tunapohitaji kufika.
Nini nyie mnafanya sasa ili kutengeneza mziki mzuri, kutengeneza video nzuri, ili kukava hizo gharama?
Ya, kwa kweli ili kukava hizo gharama ndo kama tunavyosema kwamba tunahitaji support kubwa. Tukisema tufanye sisi wenyewe hatutoweza kamwe. Tunahitaji support, tuna support kidogo kutoka kwa wazazi wetu, lakini pia tuna support kidogo kutoka kwa marafiki zetu kutoka Ujerumani. Lakini pia tunategemea support kubwa sana hapa mbele, na kuna njia ambazo tunaziweka. Siwezi nikasema labda ni njia hii na njia hii na njia hii tunatengeneza ili tufikie sehemu fulani, lakini kuna njia ambazo tumezitengeneza hapo mbele, tunajua kabisa tutafika kule tunapohitaji kufika kwa neema ya Mungu.
Na nitawarejea mnipe ya kapela kidogo, lakini nimkumbushe tu mtazamaji, hii hapa ni Redasa Production katika ukurasa wa YouTube. Kumbuka tu kubonyeza subscribe. Pia usisahau kuweka maoni yako pamoja na ushauri katika kipindi hichi na vipindi vingine ambavyo viko katika Redasa Production. Niko na N2B na sasa ningependa kidogo wewe mtazamaji ujue kwa nini wako sehemu hii, kwa nini wameitwa, kwa hatua ipi ambayo wamepiga. Mnaweza mkatupatia kapela ya nyimbo gani ya kwenu kwa ufupi tu mtu ajue kwamba sio waongeaji tu, ni kitu fulani ambacho kimewafikisha hapa Redasa Production.
Asante sana. Nadhani tunaweza tukawapa akapela labda ya nyimbo ambayo tuliimba siku ile kule ukiwepo, ya taratibu ambayo inaimba.
Asubuhi na mapema niliamka kitandani, nikatoka nje nikaiona nuru.
Afadhali
Watoto wameketi kando wananitazama mimi, siku kadha hawajala, Mungu ninusuru mimi.
anisaidie nani wakati ndugu nao ni kikwazo, nimweleze nani walimwengu ndo kabisa matatizo.
Ghafla nikakumbuka kwamba Mungu ndo anayetoa, na akishapanga kuna wa kupangua, na yeye ndo aliweka majira ya jua mvua, ya kwetu ni kupiga goti, maana ukimomba anatoaga Baba, achelewi wala hawai, anajibu kwa wakati ukimomba.
Atakupa, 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 atakupa.
Nafikiri mtazamaji umejua ni kwa nini wako hapa. Kuna uwezo fulani, kuna kipaji fulani, kuna mafuta fulani Mungu ameweka ndani yao ili basi kukuhudumia, kukuburudisha mtu wa Mungu katika swala zima la uimbaji au swala zima la muziki. Umesikia nyimbo kama hiyo hapo. Kitu gani kilikuwa nyuma yake? Kwa sababu vijana wengi sasa hivi tumeona kuna mtu mmoja anavuma sana kwenye mitandao ya kijamii. Kuna aina fulani ya nyimbo. Ilikuwaje nyinyi mkaja na ujumbe kama huo? Labda mkaacha masebene na nini, manake kuna miziki ambayo ipo aina tofauti tofauti sasa hivi. Kwa nini mlikuja na hiyo idea?
Ya, kiufupi kweli sisi tunapenda sana kuimba maisha halisi kwa sababu tunaamini maisha tunayoishi kila mtu anayapitia. Yaani kuna kitu ambacho wewe una experience, mimi na experience, aliyoko nje ana experience, kila mtu ana experience. Kwa hiyo hata nyimbo zetu nyingi sana ukizifuatilia utakuta zinagusa maisha halisi. Hatuimbi sana, yani tunapenda sana kuimba uhalisia wa kitu kinachotokea kwa sababu ni kitu ambacho kitamgusa yeyote ambaye anasikia.
Nini misingi yenu hasa kwenye muziki? Kwa sababu sasa hivi tumeona watu wanafanya covers kutumia beats za muziki wa Bongo Flava kufanyia gospel. Wakati nyie sasa mmeamua kufanya kama group, ni nini na nini mliamua kwamba sisi hatutafanya hichi, hichi tutakifanya? Nini na nini mmeamua nyie kufanya?
Ya, mara nyingi sana tunapojaribu kufanya at least hata nyimbo, huwa tunaangalia sana ni kitu gani ambacho kimekosekana sehemu fulani au hakijafanyika, au hata kama kimefanyika hakijafanyika katika hali fulani. Tunaangalia ni nini ambacho hakipo alafu tunakifanya.
Kitu gani ambacho hakipo mnakifanya? Labda kuna sehemu gani mnapitia kuangalia labda msanii fulani hajafanya kitu fulani na nini
Ya, ni zile idea. Kwa mfano unaweza ukakuta ni nadra sana, sijawahi kuona kukuta watu labda wanaimba wawili alafu wanafanya kitu kama kujibizana. Hiyo ipo, lakini sijawahi kuona sana kwenye gospel.
kwenye muziki wa Bongo Flava?
Yeah. Lakini pia idea, kuna idea fulani, kwa mfano tuna nyimbo yetu fulani inaitwa nyimbo ya simu. Unakuta nyimbo ya simu ni idea tuliwaza hivi unavyokuwa unafanya kupiga simu, nafikiri pia mliona ile siku kupiga simu, unavyompigia mtu simu unamwambia kitu muhimu. Hivi nikiwasilisha maombi yangu kwa Mungu kama vile ambavyo ninapiga simu maalum kwa mtu fulani hivi, si kuna, yani kuna ile nafasi unaoivaa kwamba huyu mtu mbona amechelewa, mbona hiki kitu hakiendi hivi, mbona hiki hakifanyiki hivi, hebu ngoja nimpigie simu wai. Sasa ukivaa yale mazingira ukampigia Mungu simu ukamweleza labda shida zako au mambo fulani yanayokusumbua, tayari kunakuwa kuna tofauti na kutungetunga nyimbo tuiite maombi. Yaani unaweza kukuta dhimu ya ile nyimbo ni maombi, lakini hatujaita maombi. Tumeifanya kwa mfumo wa kupiga simu na tukaiita simu. Vitu kama hivyo.
Mafanikio wembo sasa, labda kila mtu anatamani kuimba, lakini mwisho wa siku tunahitaji kujua labda mafanikio gani wamepata wale, ili kuendelea kushawishi vijana wengine waje kwenye huu upande. Mafanikio ni yapi ambayo mmefikia mpaka sasa hivi?
Ya, kwa kweli mafanikio siwezi nikasema ni makubwa sana. Mafanikio ni kidogo, lakini ni kidogo kulingana na sehemu ambayo tumefika mpaka sasa. Hatuwezi tukawa na mafanikio makubwa sana wakati hatujafanya bado mpaka sasa hivi hatujafanya mambo mengi ambayo yangetuletea mafanikio makubwa. Kwa hiyo mpaka sasa mafanikio tunayo kidogo, ambao ni mfano tu, ni fanikio kubwa sana kutoa nyimbo. Sisi tulikuwa hatuna nyimbo yoyote ya gospel, lakini kama unavyoona tumetoa nyimbo 5, bado hatujaziachia, lakini tumeshazitoa na tuna mpango wa kuziachia. Lakini pia tuna mafanikio ya kujuana na watu. Kuna watu wengi sana tumejuana nao ambao tulikuwa hatuna connection nao. Kuna watu tuna connection nao sasa hivi unawasiliana naye tu vizuri, ambaye unajua kabisa kupitia yeye unaweza ukafika sehemu fulani pia.
Naam, Tumeendelea kuongea mengi, lakini nataka niendelee na mtazamaji naye kwa udogo ajue kile kitu ambacho kiko ndani yenu, ili basi kama kuna yoyote ambaye atavutiwa kufanya kazi na nyie anaweza tu akawatafuta. Hebu tupigeni akapela kidogo ya simu
Okay. Baba, baba, baba sikia, kuna simu na kupigia. Baba Mungu mimi nakomba pokea, kuna kitu mimi nataka kuambia. I hope Mungu utanisikia, lakini pia hutanielewa. Kwanza Mungu hujawahi nipuuzia, pili tatizo langu nitatatua. Vipo vingi sana umenipatia, vichache bado nasubiria, ila najua muda ukiwadia utanipa bila hata kukwambia, lakini bado sijakwambia kilichofanya simu nkakupigia. He, kuna binadamu umenipanishi nao Mungu kwenye maisha yangu, wamekuwa ni gumzo tena. Hawa wana sumu imedhuru maisha yangu Mungu, nakosa sila kwangu, namwona mimi sana niko sawa. Hey, zumuni la simu yangu hii.
Wabadilishe,
Hey, wawe vile upendavyo Mungu,
wabadilishe,
wabadilishe upendavyo Baba.
wabadilishe. Hey. Ah. Upendo wangu kwako Bwana ni bure kama nisipoelewana na ndugu, rafiki na jamaa. Neno lako linasema tena niko sawa sawa tena sawa. Hey. Tatizo lifestyle ya Mungu mimi ndo nashindwa kuielewa, maana ninawawazia chanya wananiwazia mabaya. Nikipiga hatua moja mbele wanatamani rudi nyuma. Ah, hata sehemu ya kucheka wanatamani ningelia. But Baba, I believe you can change them like you like, ili tuishi kwa upendo, mshikamano, tena waone ukinibariki nafsi zao.
I believe, I believe. Wabadilishe.
kabisa. Hiyo ni moja kati ya nyimbo ambazo pia hawa jamaa ndio wameimba wakiwa wanajulikana kama Nko Two Brothers, kwa kifupi N2B. Sasa kwa kazi ambazo tayari mmezifanya, mtu anazipataje akizihitaji?
Yeah, kama tulivyokuambia mwanzo kabisa kwamba tumesha rekodi kazi baadhi, lakini kwa mpaka sasa kwa sababu ndo tunakusanya vitu sasa tujue namna ya kuviachia, hatujaachia nyimbo hata moja. Tuseme hatuwezi tukamwambia mtu sasa hivi hatapata nyimbo sehemu fulani wakati hatujaiweka. Lakini tuna mpango mkubwa sana, tunataka tufungue YouTube channel ambayo tutakuwa tunatupia hata kama ni audio. Najua watu wengi wanahitaji kuzisikiliza, hata watu wengi sana wametupigia simu, napataje nyimbo, napataje nyimbo, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado hamjaanza kupublish nyimbo zenu katika sehemu mbalimbali.
Bado.
Ni nini mnasema hiyo? Ni kwamba bado mnaendelea kuandaa iwe package ya kutosha kama alivyosema hapo awali, labda na inakuja lini hiyo package?
Ya, kama nilivyosema tuna plani na mpango wa kuachia album tena extended album, na tumekusudia kufanya hilo kama Mungu akipenda, na yale ambayo tunakusudia yafanyike kwenye mwezi wa kuanzia mwezi wa 4 hadi wa 6 katikati hapo tutafanya hivyo. Yeah.
Natumaini mpaka mwezi wa 6, mwezi wa 4 tutakuwa na kazi nzuri kutoka kwa hawa jamaa. Vipi mtu akihitaji kufanya na kazi na nyie kwa namna ya huduma, kuinjilisha sehemu mbalimbali, anawapataje?
Yeah, mtu akitaka kufanya kazi na sisi pengine tutoe tu namba za simu, na mpaka sasa kweli siwezi nikakwambia tuna vigezo vya kufanya na mtu fulani au tunataka tufanye na mtu fulani, hatutaki tufanye na mtu fulani. Yoyote tu sisi tunafanya naye mradi anajitambua, anachokifanya anakiweza na anapenda kukifanya na anataka akifanye katika muonekano gani. Kuna kitu ambacho hatujakwambia, hata sisi huwa tunaandika nyimbo na tunauza. Kwa hiyo pia tunafanya kazi nyingi, tunaimba lakini pia tunaandika nyimbo na tunauza. Yeah.
So mmesema ni waandishi, labda nje na hapo nini kingine mnafanya? Mna produce labda ama ni kuandika tu?
Kwa sasa sisi ni wanafunzi na tumeamua kusoma kabisa mziki.
Sisi ni wanafunzi wote tunasoma Makumira University na tunasoma kozi ya mziki.
Kwa hiyo bado mko mnaendelea kujifunza.
Yes.
Sawa. So mpaka sasa mna kazi mmefanya bado hamjaziachia. Kwenye hii sehemu labda mimi ninawaalika, nyimbo zipi mnaimba? Labda mnafanya cover za watu wengine ama ni za kwenu tu?
Yeah, kama tulivyokuambia mwanzo, si kwanza cha kwanza kabisa tunapenda sana kuimba live. Tunapenda sana kuimba live. Tunaweza tukawa tuna nyimbo lakini hatupendi sana hii mambo ya playback. Tunapenda sana kufanya live, na ni hizi hizi nyimbo ambazo tumerekodi tu pia watu tunaziimba na watu wanazipenda sana. Hata pengine watu tukiimba mahali hiyo nyimbo imerekodi, watu wanaanza kuuliza hiyo nyimbo mnayo, mnataka, naitamani, naipata, naipataje? Ila kwa sasa hivi kwa sababu tunawaandalia watu wa Mungu package ambayo tukija kuiachia kwa kweli wenyewe watafurahi. Mpaka tunakuambia kwamba tunatengeneza nyimbo 15 kwenye album. Najua kwa mara nyingi hapa Tanzania sijaona mtu ambaye ana album ina nyimbo nyingi hivyo, hasa hasa kwenye swala zima la gospel. Ila sisi tunafanya hivyo ili kumgusa kila mmoja. Kuna nyimbo kule itakuwa inampendeza mzee, ya kijana na ya mtoto.
Hicho kimekuwa ni kitu cha utofauti kufanya mziki wa live, hata kama tayari nyimbo mmezirekodi, lakini mnapokwenda kwenye matukio mnafanya live. Kitu gani kingine mmeamua kuweka cha utofauti kwenye muziki wenu?
Kitu kingine cha utofauti ambacho tulipanga kukifanya na tunakusudia kiwe mwendelezo ni kufanya nyimbo kwa mfumo kama movie, yani nyimbo ya kwanza inapoanza, ya pili iendelee pale, ya tatu iendelee pale, na tutakapoishia albamu ya kwanza, albamu ya pili itaanzia pale ya kwanza ilipoishia, na ya tatu hivyo hivyo. Yani tunatamani iwe kama story, kile tunachokifanya kinakuwa kama ni story. Ya hicho ndio kitu cha tofauti ambacho hatujaona kimefanyika sana.
Sawa. Sawa, kwa wakati tukiwa tunamalizia, labda kuna vijana wanatamani kufanya muziki, kuna vijana wako kwenye magroup sasa hivi. Nataka muwape ushauri, nini nyie kimewashikilia mpaka sasa hivi miaka 3 au 4, sio michache ambayo mmehudumu mkiwa wawili. Kitu gani kimewashikilia ili na wao wajue kwamba nikishika hichi basi na mimi nitaweza kudumu katika huduma na nitafanya vile ambavyo nilikuwa ninatarajia.
Yeah, tunachoweza kuwashauri vijana wenzetu kwa kweli wasikwepe changamoto, maana kuna wengi ambao walianza ila waliishia njiani, na kuna wengine mpaka sasa hawajaanza wakiwa wanaogopa labda mbona huyu alianza ikawa hivi ikawa hivi. Lakini tunapenda tu kuwaasa na kuwashauri kwamba kuna changamoto nyingi sana, hasa pale ambapo utakuwa umeamua ufanye kitu fulani, lakini ukishaamua kufanya kitu fulani, we muombe Mungu atakusaidia, alafu pishana na changamoto zote, pita, muombe Mungu, utafika pale unapohitaji kufika.
Ya, lakini kwa kuongeza pia, unajua vijana wengi kuna vitu ambavyo tunaangalia kabla ya kufika sehemu fulani. Watu wengi kweli unakuta anafanya kitu fulani ili apate kitu fulani. Niwe tu real kwamba anataka afanye kitu fulani ili apate pesa. Sasa unajua kuna hatua za ukuaji, hata ngazi tunavyopanda inakuwa inatofautiana the way unavyoenda juu zaidi. Kwa hiyo wasiangalie sana vitu kama hela au nini. Mimi nafikiria hayo mazingira yatakuja baadaye. Lakini wanapokuwa wanaanza wasikate tamaa kwamba sisi tumeenda sehemu nyingi sana. Yaani nyingi sana tunafundisha mpaka kwaya. Unaitwa sehemu, umeweka pikipiki yako mafuta, umeenda pale labda umewakosa watu hawajaja ambao ulitegemea wakupe hela. Amekuja mmoja au wawili, wamechanga wamepata 1000 au 2000, unapewa hivyo, utafanyaje? Utaacha? Kwa hiyo unakuta watu wengi wanaacha vitu kama hivyo, na ni vitu ambavyo mpaka sasa hivi tunaendelea kufanya. So wasitangulize maslahi, wao wafanye, kwa sababu kama unapenda kitu unakifanya kwa moyo, nafikiri Mungu atafungua njia huko mbele. Yeah.
Na mpenzi mtazamaji wa Redasa Production, natumaini umefurahia sana kusikia mengi na mengi, ikiwa ametoka kuongea hapa Amos kwamba unahitaji uvumilivu katika safari yako ambayo unaifanya. Usitarajie kupata faida hasa ikiwa ni fedha, kuna mambo mengine. Niseme tu hawa ni N2B, na nikiwa namalizia nafikiri mimi binafsi watakuwa hawajanitendea haki. Kuna moja kati ya nyimbo yenu inasema iwe ni day or night I will praise him. Mnaweza kidogo hiyo manake ni moja kati ya nyimbo ambazo zinanifurahisha sana.
Hata tusipoimba wema we ataimba, hiyo ilishasemwa na noizi. Tusipopiga wendege watapiga na shangwe zitasikika na duniani usipoimba mbinguni ni kuimba, kuruka na kucheza na hata wakinisema mi wala sitobodha, maana pumzi amenipa Baba. Iwe ni day or night, how we pray you Lord.
Niwe kwa shida na raha, nitakutukuza mfalme. Ni stay in or out, I will pray you Lord. Niwe kwa shida na njaa, nitakutukuza mfalme.
Niwe kwa shibe na njaa, nitakutukuza mfalme. Nikisema ay, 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 I will sing hallelujah, I will dance hallelujah, I will sing oe oe, nikicheza.
Ay, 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 ay. Hallelujah, hallelujah. Oe, oe, oe.
Nafikiri mtazamaji umefurahi sana na umeenjoy, na natumaini utawafuatilia sasa. Wanajulikana kama N2B, wako hapa Arusha. Kama utakuwa unawahitaji, unaweza ukawatafuta katika mitandao mbalimbali. Pia unaweza ukawatafuta kupitia sisi. Kumbuka tu kuweka maoni yako na ushauri katika ukurasa huu wa YouTube kama Redasa Production. Pia tufuatilie katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na blog kwa jina hilo hilo la Redasa Production. Kumbuka mimi ni Mashina Kelvin, na hapa ndani nilikuwa na timu kubwa kabisa ya Redasa akiwa Samuel Daudi, Ana Kishimbo pamoja na Kelvin Salvatori, na wote wamehusika katika kuandaa na kutengeneza kipindi hichi cha Who Are You, nikiwa niko na N2B. Tukutane tena wakati ujao. Unaitwa nani? Umetokea sehemu gani wewe? Waweza kujua ni kwa sababu gani uko hapa? Kitu gani umefanya mpaka kufika sehemu hii?